Mimi nimesikia mnalia ati vijana ni wazuri, walimsaidia. Walimsaidia? Mliwapenda? Lakini ile jina mmepea hawa hapana jina mzuri. Sasa kama mtu amesaidia nyinyi na mnampenda, mnapatia jina ya ile mtu anatusumbua kuuzia vijana wetu bangi. Msiwapatie hiyo hiyo, hapana jina mzuri. Ile mtu umependa amekusaidia, unampatia jina mzuri? Hiyo jina ni ya mtu ambaye ametusumbua. Yule anasema ati tufukuze bangi, ati watoto wakubaliwe wavute bangi. Mimi nimesikia mko na shida. Rais wetu alikuja hapa na akaongea na akamwambia nyinyi wale walaghai wale wakora wamjaribu. Si aliwaambia? Akatuma vijana. Walinyorosha wakunyorosha. Huyo rais kuna pahali ameenda? Si ni yeye tu? Sio vijana wako tu? Kuna pahali wako, si wako tu area hii Kenya? Wacha mimi niseme namna hii. Sisi kuna mambo hatuwezi kubali. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuhangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Wiki iliyopita hapa Baragoi wameua mwalimu. Si amezikwa jana? Mimi nataka niseme nikiwa hapa kanisani. Sitaki niongee na ukali kwa sababu niko kanisani. Niseme nyinyi tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Mlikuwa mmeanza vizuri sana. Bunduki mlikuwa mmeanza kurudisha. Lakini mnaonekana mmesahau. Hizo bunduki mrudishe. Na mimi niambie machief na assistant chiefs. Sisi ni waungwana sana tukiwa na rais. Lakini pia tuko na jukumu ya kulinda Wakenya. Wewe chief ama assistant chief, bunduki ziko kwako, wewe unajua. Unajua. Muende musanye bunduki mrudishe. Na niseme nikitoka hapa leo, tukisikia mlio ya risasi kwa sublocation yako, wewe chief utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Sasa hao machief na assistant chief wako na mabibi na watoto. Na sisi hatutaki akina mama na watoto kuhangaika. So mambo ni mawili. Chief akae kwake ama mlio ya risasi ikae. Na kwa sababu mlio ya risasi haina akili ya kuamua, mwenye kuamua ni nani? Chief. Mimi machief nataka kusema hapa kwa niaba ya rais. Hiyo maneno nafanyika hapa hatuwezi kubali. Na nitaenda kupanga saa hii. Nitapanga saa hii. Wale wako na bunduki mrudishe haraka. Hakuna mlio ya risasi itakuwa hapa hii Christmas. Lazima watu wakule Christmas na amani. Na hakuna pahali vijana wameenda wako, si mimi najua pahali wako. Kwa hivyo tukubaliane. Wale wenye bunduki warudishe. Hamuna biashara kuwa na bunduki nyinyi. Wale watakuwa na bunduki ni askari na watu wa KPR. Wewe raia, bunduki unafanyia nini? Tafuta fimbo ya kuchunga ng'ombe. Hapana, hapana bunduki. Na nikifika Nairobi nitatumana. Nitatumana. Na sio ati watu wakuja kusalimia nyinyi. Ama mnafikiri mimi natumana salamu? Salamu iko hapa kanisani.
Tatumana.